Sasa bado tupo na maafisa kutoka TCRA. Tunaye Sem Mwakianjala ambaye ni afisa mawasiliano mkuu, lakini pia Rafaeli Mwango, afisa mhifadhi mwandamizi kutokea pale TCRA. Tukizungumza mengi, tumeanza 1:30 na tunakwenda nao mpaka tutakapohitimisha hapa. Nini kinaendelea kwenye mtandao wa X Tanzania? Maswali yamekuwa mengi, nimeona hata kwenye comment za YouTube. Watu wanajiuliza ni mtandao umefungwa, ni mtandao umepunguzwa nguvu, au ni mtandao umekuwa monitored tu baadhi ya mambo?
Au unaweza?
Okay. Tunasema kwa Tanzania mwanzoni nilivyozungumza, nasema tuna fursa kubwa sana mitandao ya kijamii mingi sana inafanya kazi au tunasema ina operate kwenye anga letu la mtandao. Na mara nyingi tuna votumia mitandao, kwa mfano hii mitandao mingi ambayo ipo Tanzania, kwa mfano tunasema tuna WhatsApp, Instagram, mingi hii ni mitandao ambayo tunasema asili yake sio Tanzania, kwa maana host wa hii mitandao wako nje ya Tanzania.
Instagram, TikTok.
Kwa hiyo kwa mfano kwa huu mtandao wa X au zamani Twitter, asili yake ni kwa maana wamiliki ni wa Marekani, tunafahamu sasa hivi amenunua nani, Elon Musk.
Elon, yeah.
Na kinachorushwa kwenye mitandao hii ni kwa sababu mimi ninapojiunga au wewe unapojiunga, unajiunga kwa hiari yako. Hakuna mtu anayekulazimisha, na hata matumizi yake ni kulingana na terms au tunasema masharti na vigezo vilivyowekwa na yule mwenye mtandao. Lakini sisi watumiaji tuna uhuru wa kupokea maudhui tunayoyatamani. Yani natamani nione maudhui ya namna gani. Na kwa siku za karibuni, kati ya mitandao ambayo ilikuwa inalalamikiwa kwamba inarusha maudhui ambayo sio mazuri, mmojawapo ulikuwa ni mtandao huu wa X. Sasa kinachotokea ni kwamba kama mimi ni mtumiaji wa X na nimeona maudhui ambayo sijaridhishwa nayo, ninaweza kutumia mfumo ule kwamba kuripoti content hizi sio mzuri. Na kwa siku za karibuni kulikuwa na matukio ya watu wengi kuripoti aina za content ambazo zinarushwa au tunasema maudhui yanayorushwa kwenye mtandao wa X. Na wenzetu kwa vyombo vya dola ambavyo tunashirikiana navyo kwa karibu wana jukumu la, kwa maana ya tunavyosema vyombo vya dola, kwa maana wenzetu wa upande wa sheria wana jukumu la kupokea maoni yale na kushauri, kwa sababu kujiunga kwa hii matumizi ya hii mitandao pia kuna sheria ambazo zinasimamia kuwashauri au kuwaandikia wenzetu wamiliki wa hii mitandao kwa namna gani wanaweza kuzishusha au kuziondoa yale maudhui ambayo yanaonekana hayako kwenye maadili na mila za Kitanzania. Kwa hiyo kwa nyakati kadhaa wenzetu walikuwa wakifanya hivyo kuwaandikia, lakini ikaonekana wale wenye mtandao husika kama walikuwa wana ugumu kidogo wa kushusha zile content.
Kupokea hizo.
Kwa hiyo ikafika mahali naona watu walioripoti zile content wakawa wamekuwa wengi. Kwa hiyo ikafika mahali naona wenyewe watu wa Twitter wakaamua kusimamisha kwanza kurusha zile huduma, ili wakati kuna kipindi kinachoendelea cha kuona namna gani zitaboreshwa yale maudhui ili yaweze kuruka vizuri kwenye anga letu, kwa sababu athari tunajua sasa hivi vijana wengi wanamiliki simu, kwa hiyo zile athari zinakuwa kubwa. Kuna ambaye anaona ana uwezo kiumri, anaweza kumiliki kifaa, lakini kile kifaa kinashikwa na wangapi? Yale maudhui ya namna hiyo ambayo nasema sio mazuri yanasambaa. Sasa kwa kulinda hadhi, utu na mila za Kitanzania imeonekana sio vizuri yale maudhui yakaendelea kuruka. Kwa hivyo bado mjadala unaendelea kuona namna gani wenzetu wanaboresha zile aina ya maudhui ambayo yana.
Unaendelea maudhui hayo. Mtu sasa hivi ili aingie X anatumia VPN. Tumewahi kusikia wakati kadhaa mkisisitiza kuhusu pia matumizi ya VPN ni kosa pia.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu inamuonyesha kwanza, haimuonyeshi alipo. Kuna wakati mwingine ana seti tu yuko Marekani, na ili utumie X kisawasawa Tanzania sasa hivi lazima utumie VPN.
Ndio. Ndio.
Ili nyie mnalichukuaje? Watu wanaofanya hivyo sasa hizi wapo kisheria, wanafanya sawa au wapo nje ya sheria?
Issue changamoto ni kwamba pengine wananchi wanaweza kapewa taarifa za kuwajengea hofu. Katika nchi ambazo ziko wananchi wako huru kutumia hii mifumo, ni mojawapo ni Tanzania.
Sawa.
Na mifumo, baadhi ya mifumo ambayo inatumika Ni hiyo VPN. Kilichotokea ni kwamba kuna kipindi serikali ilihimiza wanaotumia hii mifumo kwa ajili ya huduma zao mbalimbali ni vizuri wasajiliwe, yani watambulike kama tunavyosajili laini za simu na nini, lakini bado ni mifumo ambayo inatumika kwa ufanisi tu. Yeah. Hata hiyo X yenyewe, hiyo Twitter hiyo. Twitter wenyewe kule pia kama mtu anaposti vitu maudhui ambayo hayana staha mule, wana tabia hizo, wanafunga sana.
Wanafunga.
Hata akaunti yako ukiposti yale picha za utupu zile na vitu vingine, na wao polisi yao kwa sasa hivi mara nyingi sasa kama alivyosema ndugu yangu hapa, hivi vitu vinadhibitiwa na mmiliki wa X kule Marekani, wala serikali ya Marekani nayo haina mamlaka nayo.
Na mmiliki wa X.
Kwa hiyo na wao wanahakikisha maudhui yasiyofaa
Unajua mjadala wa X, tumalizie na hili, ulikuwa mkubwa sana wakati inaonekana kama inakwenda down baada ya mwaka huu mwanzoni, kusikika baadhi ya viongozi wa kisiasa wakiushutumu kwamba unaharibu maadili na nini, afu ikaonekana baada ya juzi kuanza kuonekana inaenda down, ikaonekana kama ni maagizo yao.
hayasambai kwa kiwango.
Kuna namna yoyote kisiasa hili jambo limefanyika? Kuna namna yoyote siasa imefanya Twitter isipatikane?
Kwanza hatuwezi kusema siasa imeingia kwa sababu kama tulivyosema ule mtandao haumilikiwi na wanasiasa, ni wafanya biashara. Lakini kunavyokuwa na malalamiko ya watu wengi, yani watu wengi wanalalamikia jambo moja, lazima taasisi zikae, yani taasisi lazima zikae, jamani, kwenye mtandao wenu kuna 1 2 3 inalalamikiwa. Sisi kulingana na sheria zetu za nchi yetu, maudhui ya namna hii hayafai. Kwa hiyo tunaomba muyaondoe.
Hayafai.
Kwa hiyo yani ni mjadala wa wazi kwamba kutokana na maudhui yanayokwenda haya mpaka imefika ukaona mpaka imefika viongozi wa kiserikali. Ukisema siasa kidogo unakuwa unaiondoa serikali, lakini tuiweke serikali kwamba ilifika mahali ikaona kabisa kwamba huku kuna uhitaji wa kuwa na mjadala wa pamoja kuona namna gani maudhui yale yanaweza kuboreshwa kulingana na mila zetu.
Unaiondoa serikali. Kuna uhitaji wa ku
Alafu kwa upande mwingine hizo tabia hizo za taarifa za ambazo ni hazifai kwenye maudhui haziko kwenye X peke yake, hata kwenye maisha ya kawaida, hata ni mifumo ya mitandao mingine WhatsApp na nini.
Sawa sawa, ndio nataka ni
Ndio maana katika TCRA elimu yake kwa umma inasisitiza wananchi wanapopata maudhui yasiyofaa, hasa taarifa feki hizi, wanatakiwa kuzifuta, wasisambaze kwa watu wengine.
ndio nataka Na ndio maana nataka nije huko huko. Bwana sema nataka nije huko huko niulize pia, ukiona kwenye comment nyingi utasikia TikTok imeachwaje?
Sawa sawa,
Yaani kuna baadhi ya mitandao inatajwa kwamba na yenyewe kama ni maadili, yenyewe pia inatajwa kwamba inaharibu maadili.
ya ndio,
Kuna jinsi mna monitor mingine pia kuhakikisha mnafikia kwenye hiki ambacho mmefikia kwenye X?
Ya, kama nilivyozungumza hapo mwanzoni kwamba extent ya hayo maudhui yalipokuwa yamefikia kwenye Twitter ilikuwa ni kwa kiwango cha juu, lakini pia sio kwamba ni Twitter tu peke yake ambalo kwamba ya maudhui yake yameshuka, kwamba hayo majadiliano namna hiyo yanaendelea na mara kwa mara kwenye mitandao mingine.
Ndio.
Tushaona huko siku za nyuma kuna baadhi ya maaktivisti au kuna baadhi ya watu ambao content zao zilikuwa zikiruka, unaona kabisa zinaleta ukakasi, walikuwa wanaondolewa kwenye hiyo mitandao. Kwa hilo linaendelea hata kwenye mitandao mingine, sio tu kwamba limetokea kwenye X.
Sawa sawa. Sawa, tutakuja kumalizia wakati baada ya kupata news update. Walau mtuambie pia sisi ambao tunapitia changamoto mitandaoni namna gani tunaweza kuwafikia nyie ili mtusaidie.
ya ndio, sawa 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 sawa.
Na tutakaporejea tu baada ya news update tutakuwa na hiyo, lakini pia tutakuwa na kibiashara zaidi. Kwa hiyo kama upo na sisi pia endelea kutufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa East Africa Radio, lakini pia kupitia kwenye namba yetu ya simu unaweza kutuandikia maoni 0683 80 29 66. Nimewaona wengi kweli kweli. Boniface Mashimba anasema kutoka Tubuyu, Morogoro mjini, tupo live kupitia Super Breakfast ya East Africa Radio, asante. Lakini pia Innocent Lazaro anasema hichi kipindi kinanipa amani kweli kweli. Haya, asante bwana kutokea huko. Lakini pia Kennedy Mpemba nimekuona anasema mkazi wa Kagongwa Kahama, mkeka. Anazungumzia kuhusu mkeka wa wagombea. Haya, asante. Lakini pia Ax Medicali na wengine wengi ambao mnatufuatilia kupitia hapo. Sisi tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, anakuja hapa Abel Kilumbu muda mchache ujao kwa ajili ya news update. Tukirudi tutakuwa tunamaliziana na ndugu zetu wa TCRA lakini pia tutakuja kusikiliza kibiashara zaidi. Wala usiondoke, kaa hapo hapo.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania.